Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana, natumai kwamba mko salama na Bwana wabariki sana. Hili nimekuja ili kujibu kwa maswali mengi sana kuhusu habari ya kukomaa kiroho, kwa sababu wapo wengi sana ambao bado wanauliza, sasa mtu anajuaje kama amekomaa kiroho eh? Mtu anajuaje kama amekuwa mtu mzima kiroho? Mtu anajuaje kama amekuwa mkamilifu katika Bwana? Mtu anajuaje? Sababu ukisoma Waefeso 4:12 inasema kazi kubwa ya zile huduma tano na karama tisa ni kufikisha watu katika ukomavu wa kiroho. Sasa mtu anajuaje kama hivi kweli nimekomaa, hivi kweli nimekomaa katika Bwana? Unaweza ukasome kwanza hapo Waefeso 4:12.
Waefeso Waefeso 4:12.
Waefeso 4:12. Yes, Biblia inasemaje?
Soma kwa jina Yesu Kristo.
Ndiyo,
Kwa kusudi la
hilo ni kusudi la karama tano, kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, mwili wa Kristo ujengwe.
kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
So mtu atajuaje, mtakatifu atajuaje kama amekamilishwa? Nafikiri hili ndio jambo la kuja kuwaeleza leo. Uwe na uhakika na udhibiti tosha ya kwamba umekamilishwa au umekomaa kiroho au umekuwa kiroho, sababu yote katika yote Mungu anatarajia sisi tukomae kiroho. Mungu hataki tubaki daima watoto, sababu pia katika ulimwengu wa kiroho kuna watoto, kuna watoto wachanga na kuna watu ambao wamekomaa. Kwa hiyo mtu anazaliwa kuwa mtoto ili ategemewe kukomaa siku moja. Kwa hiyo na sisi hatuwezi tukazaliwe kuwa watoto daima ambao hawakomai, watoto wasiokomaa. Hapana, Mungu hataki watoto kama hao. Mungu anahitaji tuwe watoto, lakini finally tukomae, tuwe watu wazima katika yeye. Sasa utajuaje kama we tayari umekomaa katika Bwana? Na ni rahisi sana kutambua ya kwamba umekomaa, wala haiombi mambo mengi sana. Ndo hili ambalo limeandikwa katika kitabu cha Petro wa pili 1:5-7. Sasa katika huu utaratibu huu ambao Nabii Paulo au Mtume Paulo aliandika katika Petro wa pili 1:5-7, ndo njia pekee ya wewe kutambua ikiwa kweli umekomaa kiroho. Yaani unajichunguza tu kupitia hili. Sasa naomba tuliendee pole pole ili ujue ya kwamba umekomaa kiroho au kama hujakomaa kiroho. Katika kitabu hiki cha Petro wa pili sura yake ya kwanza mstari wa 5 hadi 7 kuna mambo nane muhimu, na katika ya mambo nane muhimu, jambo la nane ni kama vile kofia la kuja kuvaisha ule mtu ambaye amekomaa, sababu hiki ambacho kimeongelewa katika Petro wa pili 1:5-7 ndicho kimo cha mtu mkamilifu, ndiyo hali au tabia au muonekano au dalili za mtu ambaye amekomaa kiroho. Sasa naomba tuisome pamoja na kila mtu atumie hii vesi kama kioo ili kujiona ikiwa amekomaa kiroho au la. Hebu naomba ukaanze.
Naam.
Naam.
Na kwa inasema naam tano tano nne.
Ya, anza hata nne tu, anza nne. Yes.
Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno
Tena. Eti Mungu ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani,
za thamani, ili kwamba hizo mpate kuwa washiriki washirika
ili kwamba tupate kuwa washiriki
wa tabia ya uungu,
kwa tabia za uungu.
mkiokolewa na uharibifu,
Okay, hebu kuna maneno muhimu nataka niandike hapo. Tabia za uungu, ndio tukiokolewa na uharibifu uliomo katika dunia hii ya MP3.
mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa.
Aha.
Naam, na kwa sababu hiyo hiyo
Sasa eti kwa sababu hiyo hiyo eti sasa, sikiliza hapo sasa.
mkijitahidi sana kwa upande wenu
Hapo Biblia inaomba wewe ujitahidi kwa upande wako. Aha.
katika imani yenu,
Jambo la kwanza ni imani. Aha.
tieni na wema.
Jambo la pili ni wema, si ndivyo jamani?
Ndiyo.
Okay. Aha.
Na katika wema wenu maarifa.
Endelea. Na katika wema wenu, jambo la tatu ni maarifa.
Na katika maarifa yenu kiasi.
Na katika maarifa Jambo la nne ni kiasi.
Katika kiasi chenu saburi.
Jambo la tano ni saburi. Ndiyo.
Na katika saburi yenu utauwa.
Katika saburi Utauwa.
Na katika utauwa wenu upendo wa ndugu.
Na katika utauwa Upendo wa ndugu. Upendo wa ndugu.
Na katika upendano
Na katika upendo
wa ndugu upendo.
Upendo. Sasa ndugu zangu, hizi ndizo zinaitwa tabia za uungu. Hizi ndizo zinaitwa dalili za kujitazamia kama kweli umekomaa kiroho. Haya mambo haya tutajaribu kuyaendea moja baada ya nyingine. Hapa tumeona sote kwa pamoja ya kwamba ya kwanza ni imani, si ni hivyo?
Ndio.
Mtu ambaye amekomaa kiroho, jambo la kwanza ni imani lake kuwa thabiti. Imani ni nini? Tunajua sote katika kitabu cha Waebrania sura ya 11. Unaweza ukaenda hapo haraka.
Kitabu cha Waebrania
Yes, sura ya 11.
11.
Yeah, Waebrania 11. Nafikiri ndio inaongea kuhusu imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwa. Hebu soma soma.
11 tu.
Yeah, anza mstari wa kwanza.
Basi imani ni kuwa na uhakika.
Aha. Imani ni kuwa na uhakika. Uhakika wa nini?
Hakika ya mambo yatarajiwayo ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Ya mambo yatarajiwayo ni ubayana wa mambo yasiyoonekana. Nafikiri hili tumelizungumza sana, tumelifundisha sana katika makanisa mengi.
Ndio.
Kama kuna kitu cha msingi katika Ukristo ni imani. Imani ndo chanzo, ndo msingi, ndo kitu imara. Yaani bila imani huwezi kumpendeza Mungu. Biblia imesema hivyo. Imani ndo inaunganisha Mungu na mwanadamu wawe katika connection. Imani ndo inaponya, watu wanapona ni kwa imani. Imani tunaokolewa kwa neema baada ya kuamini. Yaani yote katika ulimwengu wa Kikristo, kwanza msingi ni imani. So imani ni kile kitendo cha kuwa na uaminifu mkubwa kwa Mungu na maneno yake. Imani ni kitu kinakuja automatically ndani ya mtu. Are you hearing that? Imani ni kama vile mfano jinsi tulivyo hapa. Sawa? Wewe una uhakika tukimaliza hili ibada hapa utarudi nyumbani, si ni hivyo?
Ndio.
Una mashaka yoyote? Yaani ulikuja hapa una uhakika tukimaliza hapa utarudi nyumbani, wala una shaka. Hiyo ndio inaitwa imani. Kwa hiyo imani ni kuwa na huo uhakika ya kwamba utarudi nyumbani hata kama hujaanza kurudi, lakini una uhakika utarudi wapi? Nyumbani. So unachukua hilo hilo imani ulilonalo na uhakika ulionao ya kwamba tukimaliza hapa utarudi nyumbani, unaliweka sasa kwenye neno la Mungu, kwamba yote ambayo Mungu aliyoyaongea una uhakika kwa hayo mambo, kama jinsi ulivyo na uhakika sasa hivi kwamba tukimaliza ibada utarudi nyumbani. So ukiwa na huo uhakika kwa hayo mambo yote aliyoyaongea Mungu ambayo hayaonekani, ambayo bado yatakuja, ndio inaitwa imani. Na imani ni jambo nyepesi sana, lakini tena ngumu sana kwa mantiki fulani. Biblia imetuambia katika Waebrania 11 kwamba imani ni uhakika wa mambo yasiyoonekana. Kuna mambo ambayo hayaonekani ambayo unastahili kuwa na uhakika nayo hata kama huyaoni kwa haya macho ya kinyama. So hayo mambo yasiyoonekana kwa macho ya kinyama, kwa mfano uponyaji. Uponyaji hauonekani kwa macho ya kinyama, lakini ukisoma katika maandiko watu wengi sana walioponywa na Yesu, Yesu alikuwa anawaambia imani lako limekuponya, imani lako limekuponya.
Nimekuponya.
Fungua kwanza katika kitabu cha Marko.
Marko.
Yes, Marko sura yake ya 5
Marko sura yake ya 5.
mstari wa 34.
Marko sura ya 5 mstari wa 34. Marko sura ya 5
Mstari wa 34. Maandiko yanasema nini hapa?
Mstari wa 34. Maandiko yanasema hivi.
Yanasema
Mstari wa 34, akamwambia,
Yesu akamwambia, binti, Imani yako imekuponya.
binti, imani yako imekuponya.
Naomba usimamie hapo, imani yako imekuponya. Je, huo uponyaji huyo binti aliuona kwa macho?
Hapana.
Huyu uponyaji ulikuja kudhihirika ulipoingia ndani ya mwili wake. Lakini kumbe uponyaji ni kitu ambacho kipo, isipokuwa tu hakionekani kwa macho ya ubinadamu. So kitu pekee ambacho kina uwezo wa kuvutia ule uponyaji na kuingia katika mwili wako ni imani. Ina maana daraja lililopo kati ya mwili na uponyaji ni imani lako. Kwa hiyo imani ni kama vile pesa, imani ni kama vile dhahabu, imani ni kama vile currency ya kwenda kununua vitu katika ulimwengu wa kiroho. Ukisoma hiyo hiyo Marko 10:52.
10:52. Marko 10:52.
Marko 10:52 inasemaje?
Acha tusome Marko 10:52, inasema hivi. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya.
Yesu akamwambia, enenda zako, Dola zako zimekuponya.
Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
Akapata kuona, Kwa hiyo imani ni kitu gani? Imani ni kama vile pesa. Na jamani, nimefundisha mengi kuhusu imani, nimetoa mifano mingi sana kuhusu imani, sawa eh? Imani nimeeleza kwa njia moja rahisi sana ili watu walielewe ni kitu gani. Nikaambia watu ya kwamba mfano mtu ana njaa, sawa eh? Una njaa, unahitaji mkate, lakini una kitu kinaitwa hapa katikati pesa, si ndio hivyo? Wewe una njaa, unahitaji mkate, lakini una pesa. Kwa hiyo unapokuwa na pesa za kutosheleza kununua mkate, una uhakika wa kupata mkate hata kama hujawa na mkate mkononi. Kwa mfano mimi nina dola 100, ninahitaji mkate pale dukani. Hata kama sijagusa mkate bado upo dukani, haujawa mikononi mwangu, ila nina uhakika wa kupata mkate kwa sababu tayari nina pesa. Kwa hiyo kwa jinsi nilivyo na pesa, mkate ninaupata, wala sina hofu. Unaweza ukawe na dola 100 alafu ukajishakie kupata mkate wa 1000. Haiwezekani. Wakati una dola 100 huwezi kuwa na mashaka kupata mkate wa dola wa shilingi 1000, sababu una hela nyingi kuliko shilingi 1000. Kwa hiyo ukipita kwenye duka za mkate una uhakika wa mkate, hata kama huko dukani ni mkate wako tayari, kwa sababu una hela tosha za kununua ule mkate kutoka dukani. So Mungu pia katika ulimwengu wa kiroho ana duka kubwa. Hili duka kubwa la Mungu limejaa bidhaa tofauti tofauti. Hili duka ndani kuna uponyaji, ndani kuna Roho Mtakatifu, ndani kuna wokovu, ndani kuna baraka zako, ndani kuna hiki, ndani. Kwa hiyo ni duka kubwa. Mungu ana gallery kubwa sana ambayo inajaa vitu vingi sana. So hivi vitu vilivyo katika hii gallery ya Mungu, kwa sisi kwenda kuvichukua, pesa au currency ya kwenda kuvitoa katika duka la Mungu na iwe sasa mali yako binafsi, inaitwa imani. Sijui kama unanipata vizuri. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi imani ilivyo. Kwa hiyo imani ndio kitu kinakuunganisha ulimwengu wa kimwili na ulimwengu wa kiroho. Imani ndo njia transfer, ndo njia ambayo inapitisha vitu kutoka ulimwengu wa kiroho kuingia katika ulimwengu wa kimwili. Imani ndo kitu ambacho kinakupa uhakika ya vilivyo katika ulimwengu wa kiroho kwamba ni vyako ukiwa katika ulimwengu wa kimwili. Ndo maana sisi Wakristo tunaishi kwa imani, tunatembea kwa imani, tunaabudu kwa imani, tutaenda mbinguni kwa imani, tunamjua Yesu kwa imani. Kwa hiyo sisi tunafanya yote kwa imani tukiwa hapa duniani, na hivyo basi tunapata uhakika wa yaliyo katika ulimwengu wa kiroho kwa sababu tuna imani. Kwa hiyo Ukristo bila imani haiwezekani. Unaona hapo sasa, inawezekana mtu kuwa Mkristo bila imani? Haiwezekani. Yaani haiwezekani, haiwezekani. Sasa uhakika wa haya mambo yasiyoonekana ndo inaitwa imani. Ndo maana ya Waebrania sura ya 11. Hebu pasome tena.
Waebrania sura ya 11.
Waebrania sura ya 11 inasemaje?
Waebrania sura ya 11.
Anza kwenye mstari wake wa kwanza.
Mstari wa kwanza.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo.
Kuwa na hakika hayo Okay, can you just stop by there? Hayo mambo yatarajiwayo ndio haya mambo niliyochora hapa yaliyo katika ulimwengu wa kiroho, ndio mambo yatarajiwayo. So wewe uko katika ulimwengu wa kimwili, mambo yako katika ulimwengu wa kiroho. Sasa utakuwaje na uhakika wa haya mambo yaliyo katika ulimwengu wa kiroho ambayo huyaoni kwa macho ya kinyama? So macho ya kuona haya mambo yaliyo katika ulimwengu wa kiroho ndo yanaitwa imani. Ndo maana tunasema lugha nyingine, imani ni hisi kuu, sababu una hisi tano ambazo haziwezi kukusaidia lolote katika ulimwengu wa kiroho, ila kuna hisi nyingine iliyo kuu ambayo ni imani, ina uwezo mkubwa wa kukusaidia katika ulimwengu huu wa kimwili na katika ulimwengu wa kiroho. So hii ndio inaitwa nini? Imani. Endelea.
Bayana ya mambo yasiyoonekana.
Ni ubayana ya mambo yasiyoonekana. Hebu shuka hapo chini kidogo tusikie mashahidi.
Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa
Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa kwa imani.
kwa imani, twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu.
Ulimwengu huu tulio nao tunafahamu kwamba uliumbwa kwa neno la Mungu kwa imani.
Hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Endelea.
Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko ya Kaini.
Kwa imani Abili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko ya. Hebu simama hapo kidogo. Unaona hapo? Hiyo ni level nyingine ya kueleza imani ni nini. Sababu imani ni ufunuo. Imani ni ufunuo. Sasa imani hii imani kila mtu analo, isipokuwa tu inategemea imani lako unaliweka wapi. Na kila mtu ana uwezo wa kugeuza imani lake na kulielekeza katika mambo ya kiungu. Na unapomkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, sababu gani? Hao wote watu unaoona hapa wanaamini kitu fulani, hata kama sio Wakristo. Kuna wale ambao wanaamini kwa waganga wa jadi. Ndio hilo hilo imani, na ni mbegu fulani ambayo Mungu aliweka ndani ya kila mwanadamu. Kwa hiyo everyone is capable to believe, everyone can believe, kila mtu anaweza akaamini. Sasa yategemea unaamini nini na imani lako limetoka wapi, sababu hili imani tunaloongelea linatoka kwa kusikia, kusikia neno la Mungu. Hiyo kusikia imeandikwa mara hii mara mbili. Imani huja kwa kusikia, kusikia kunakotokana na neno la Mungu. Kwa nini mara mbili? Kwa sababu kusikia kwa kwanza ni hapa na kusikia kwa pili ni hapa. Umepata picha ya imani ni nini? Abrahamu alipata mtoto kwa imani, kwa imani.
Kwa imani.
Kwa hiyo Wakristo tunatembea kwa imani, kwa imani.
Kwa imani.
So bila imani hauko connected katika ulimwengu wa kiroho. Bila imani huna connection na mambo ya kiroho. Bila imani hujui hata kama Mungu yupo. Bila imani Mungu hata hakutambui. Na kwanza anachokitambua Mungu ni imani lako, sababu Mungu hatambui sababu unacheza, sababu unahubiri. Mungu anakutambua kwa imani lako. So anapoona imani lako ndani wewe limekomaa, ndiposa hilo imani lako Mungu analijaribu. Baada ya Mungu kujaribu imani lako, anaona unabaki sahihi, analitikisa unabaki sahihi, ndiposa Mungu anakupiga muhuri. Kwa hiyo kwa mtu kuja kupigwa muhuri, muhuri si unajua ni Roho Mtakatifu. Kwa mtu kuja kupigwa muhuri ni lazima kwanza imani linajaribiwa. Ndio maana Mungu anachojali sana kwa mwanadamu ni imani, na anachojaribu sana ni imani, sababu imani ndio msingi. Kwa hiyo msingi lazima uwe tested kama kweli umekomaa, sababu utabeba gorofa moja, gorofa mbili. Kwa hiyo lazima uwe msingi ambao umekomaa. Kwa hiyo kama hakuna msingi huwezi jenga. Unaweza ukajenga nyumba ya gorofa ambapo hakuna msingi. Unaweza ukajenga nyumba kwenye mchanga. Kwanza Biblia imesema hilo kwamba mtu ambaye anajenga nyumba kwenye mchanga ni mpumbavu, na ni kweli ni mpumbavu, ni mjinga kabisa, sababu huwezi ukajenga nyumba kwenye mchanga, sababu kwenye mchanga hakuna msingi. Na hivi vya juu, hata huku kwenye paa uweke mabati ya dola 1,000, sijui uweke paa la bilioni 10, kama msingi sio imara, hiyo nyumba haitodumu, itakufa haraka. Kwa hiyo kwa mtu ambaye amekomaa kiroho, cha kwanza imani lake. Unaona hapo eh? Hapa niko naeleza watu kukomaa kiroho. Cha kwanza ni imani. Imani lako ndani ya Yesu Kristo. Imani lako kwa Mungu likoje? Je, unaamini Mungu kuwa Bwana na Mwokozi wako? Je, katika maamuzi yako yote imani lako mbele, au unachezea imani lako? Sababu kuna wengine wanachezea imani, kuna wengine hawaheshimu imani, kuna wengine hawapambanii imani lao, kuna wengine imani kwao ni kama vile kitu cha mbadala, kuna wengine imani sio priority, kuna wengine imani wao ni vile tu anakosa kazi ya kufanya.
Lakini mtu ambaye amekomaa kiroho, kwanza anathamini imani lake, kwanza anaweka imani lake mbele. Hawezi chukua maamuzi kama kwanza hajatambua imani lake likoje. Hawezi piga hatua mbele kama kwanza hajachunguza imani lake linasemaje, na imani lake kwenye neno la nani? Kwenye neno la Mungu. Sababu hata masuala ya maombi, kuomba bila imani ni kazi bure. Hivyo najua hivyo. Oh, tuombe siku 40, oh, tuombe siku 50. Kwanza funzeni watu imani, sababu hata wakianza kuomba hayo maombi bila imani ni kazi bure. Naomba ufungue Biblia yako. Mathayo 21.
Mathayo 10.
Mathayo 21 22.
Mathayo 21 22.
Ehe, inasemaje?
Mathayo 21
21 22.
Mathayo 21 22 inasema hivi.
Inasema nini?
Na yeyote mtakayoomba, katika sala mkiamini,
yoyote mtakayoomba katika sala mkiamini,
mkiamini mtapokea.
Mtapokea. Yaani kama tunaenda kuomba, yoyote tunayoyaomba, kwanza ili tupokee lazima tufanye nini?
Tuamini.
Tuamini. Which means mtu anayekwenda kuomba bila kuamini hawezi pokea. Do you see? Kwa hiyo imani ndio msingi. Fungua kitabu cha Yakobo.
Yakobo.
Yes. 1:6 hadi 7.
Yakobo.
Yakobo 1. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wake wa 6 hadi mstari wake wa 7. Imani sura ya kwanza.
Yakobo mstari wake Sura ya kwanza Mstari wa 6 inasema hivi.
yes, mstari wa 6.
Ila na aombe kwa imani.
Na aombe kwa imani Pasipo shaka yoyote.
pasipo shaka yoyote. Maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku.
mwenye shaka ni kama Mstari wa ngapi huo?
Wa 6 na wa 7 sasa.
Wa 7 sasa.
Maana mtu yule asiyedhani maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana.
Hao kwa Mungu hao sasa. Yaani mtu ambaye hana imani asizani kwamba atapokea kitu kwa Bwana. Forget about it. Huwezi pata kitu chochote kutoka kwa Mungu kama huna imani. Yaani utakaa humo kanisani miaka 100, miaka nenda, miaka rudi, na hutapata kitu hata hiki kutoka kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu huna imani. Mtu ambaye anayumba yumba, mtu ambaye hana imani, hana uhusiano na Mungu na hawezi pata chochote kwa Mungu. Kwa hiyo lazima kwa mtu ambaye anakomaa, kukomaa kiroho, cha kwanza ni imani lake, kuwa thabiti katika imani, kuwa mtulivu katika imani, kuwa na msimamo katika imani, kuwa na uhakika na Mungu wako, kumkubali na kumwamini. Hii sio maneno tu, ni jambo liko ndani. Yaani unaona hata mtu, hata kisu kije wakuchinje, wewe unasema mimi Mungu sina shida, kama mtachinja chinjeni tu, hata wakuwekee silaha hivi. Na imani ndio litakupa hiyo nguvu, sababu imani lina nguvu kubwa sana kuliko mauti. Yaani mtu akikomaa vizuri katika imani, hana hoga wa mauti, hana hoga wa kufa, ana uwezo mkubwa sana tena sana kuliko mauti. Kwa hiyo huwezi ogopa mauti, huwezi ogopa magonjwa, huwezi ogopa njaa. Kwanza imani lenyewe litakupa nguvu za kushinda huo hoga. Imani ni jambo kubwa sana, hatuwezi weza kulimaliza. Na ukitaka kutembea na Mungu lazima uwe na imani. Ukitaka kwenda popote na Mungu lazima uwe na imani. Kwa hiyo imani ndo msingi, imani ndo mwanzo wa Ukristo. Bila imani you can't do anything, huwezi enda popote. Kwa hiyo kukomaa kiroho, unakomaaje kiroho? Cha kwanza ni imani lako. Jambo la pili ni wema, si ndio jinsi tulivyosoma? Aha, wema. Hii wema kwa Kifaransa inaitwa vertu. Kiswahili walitafsiri vibaya. Kiswahili walitafsiri vibaya. Ukisoma kwa Kiswahili utafikiri labda ni wema, eh? Wema yaani kuwa mtu ambaye anatenda mambo mazuri kwa watu wengine, eh? Kutenda au kufanya yaliyo mema, yaliyo sahihi na kuonyesha huruma kwa watu wengine. Yaani ukisoma kwa Kiswahili utafikiri labda ni hivyo, sababu wamesema neno wema.
Na tunajua sote kwa Kiswahili wema maana yake ni kutenda mambo mazuri kwa watu wengine, lakini sio hivyo, walitafsiri vibaya. Kuna maneno mengi sana kwa Kiswahili wametafsiri vibaya. Kwa hiyo inabidi huu unasoma Biblia zote za lugha zingine. Kwa lugha ya Kiingereza na ya Kifaransa hawasemi wema, hawasemi wema kwa namna, wanasema vertu, virtue kwa lugha ya Kiingereza, vertu kwa lugha ya Kifaransa. Hii vertu maana yake nguvu za kiroho. Na ukiona automatically ukiwa na imani lazima utakuwa na nguvu za kiroho, sababu wale watu wa kupona si wanapona kwa imani? Ina maana imani linabeba nguvu za kiroho. Sasa hizi nguvu za kiroho hizi, kama huna nguvu za kiroho, something is wrong with you. Nguvu za kiroho, nguvu za kushinda dhambi. Ndio maana Biblia inasema waliozaliwa na Mungu hawatendi dhambi tena. Kwa nini? Kwa sababu wana nguvu za kushinda dhambi, wana uwezo wa kutembea juu ya dhambi. Vous comprenez pesa? Kwa hiyo hizi ndo nguvu za kushinda dhambi, ndo nguvu za kushinda majaribu, ndo nguvu za kuponya magonjwa. Kwa hiyo baada ya wewe kuwa na imani, unalo kabisa imani kama nilivyoeleza. Jambo la pili, je, una nguvu za kiroho? Est-ce que vous avez la vertu, la puissance spirituelle? Hizi nguvu za kiroho za kushinda shetani, za kupigana na mapepo, za kumshinda adui, unazo? Hizi ndo njia za kuonyesha kama kweli mtu ana imani, ana imani. Hizi nguvu za kiroho hizi ndo zile ambazo Yesu anaongea wakati yule mwanamke alipokuja kumgusa, alipokuwa kwenye ule ukumbi mkutano na watu wengi, ule mwanamke akamgusa Yesu akasema kuna nguvu imenitoka. Kwa lugha ya Kifaransa wanasema ile vertu m'est sortie, yaani nguvu zimenitoka. Sasa hizi nguvu ndo nguvu zilizomponya yule mwanamke, damu pale pale ikakatika. Lakini kwa sababu una imani thabiti, yaani una nguvu. Sababu unaweza ukaombea mgonjwa sasa hivi na mgonjwa asipone, lakini sababu una imani atapona tu, hata iwe baada ya wiki atapona, hata wiki baada ya wiki 2, hata baada ya mwezi, hata baada ya mwaka atapona tu, sababu imani halichoki. Imani linaamini tu milele, hata baada ya miaka 20 imani linaamini. Kwa hiyo hili imani linabebana na nguvu, imani linabeba nguvu. Ndugu Branham anatoa mfano wa mtu fulani ambaye alikuja ni kipofu, haoni. Yule kipofu akaja, ndugu Branham akamwombea. Alipomwombea akamwambia umepona. Yule jamaa akaamini, akasema naamini nimepona. Sababu hata katika kuombea wagonjwa usiombee mtu ambaye haamini. Kwa hiyo muulize kwanza, je, unaamini? Akisema ndiyo naamini, then you can pray for him. Kwa hiyo ndugu Branham alimuuliza, je, unaamini? Akasema ndiyo naamini. Bas, simple. Kwa hiyo imani peke yake ina nguvu ya kuondoa magonjwa. Ndiposa ndugu Branham akamuombea. Alipomaliza kumwombea akamwambia nenda, umepona. Ule jamaa akatoka akaenda nyumbani na macho hayajafunguka, lakini anaamini nimepona kwa sababu niko na imani. Akaenda mpaka akafika nyumbani, akaambia watoto wake nimepona. Watoto wakasema, mzee, umechanganyikiwa, mbona bado hujaanza kuona? Akasema nione nisione, mimi naamini nimepona. Unaona imani jinsi lilivyo. Huyu mzee mwenyewe anaeleza kwamba akaenda akafika kwenye saluni moja. Alipofika kwenye hiyo saluni, akaambia wale vijana wa saluni, embo naomba mnishevu mnikate nywele kwa sababu leo nina furaha, nimepona. Wakamwambia, mzee, umeponaje? Mbona bado una mti wako wewe, bado kipofu? Mzee akasema, mimi si kipofu, nimepona. Na wale vijana walipoendelea kumcheka, baada ya dakika 30 yule mzee akaona. Baada ya kuombewa, alienda kupona kwake baada ya siku 3. Imani. Kwa hiyo imani linaambatana na nguvu. Nini kilibeba huyu mzee kuendelea kuamini mpaka akafika nyumbani, mpaka akaja kupona, macho kufunguka baada ya siku 3, baada ya yeye kuombewa 3 days, ameshakuwa kwake nyumbani, ndio macho akafunguka, kwa sababu ya zile nguvu za imani alilokuwa nazo. Wagonjwa walioletwa kwa Yesu, Yesu alikuwa anawaambia imani lako ni, ina maana nguvu zinalala katika imani. Kwa hiyo imani linabebana na nguvu za kiroho. Hizo ndo zinaitwa nguvu ambazo Kiswahili kimesema wema, lakini kusema kweli sio kutendea watu mambo mema. Hapana, ni vertu au virtue katika lugha ya Kiingereza. Jambo linalofuata ambalo ni jambo la tatu sasa, hili hapa linaitwa maarifa.
Maarifa. Mtu ambaye amekomaa kiroho, kumbuka tunaongea kuhusu kukomaa kiroho. Mtu ambaye amekomaa kiroho ni mtu ambaye ana maarifa ya neno la Mungu ili awe na uwezo wa kuamua vizuri. Haya ni maarifa, sio maarifa ya neno kwa ajili ya kubishana. Sio maarifa ya neno kwa ajili ya kuhubiri. Hapana, ni maarifa ya kujua mema na mabaya. So haya mema na mabaya utayajua kwenye neno, unapoyapima kwenye neno. Kwa hiyo hili neno linakupa uwezo wa kuwa na maarifa wa kutambua hii ni nzuri, hii ni mbaya. Kwa hiyo kinachosaidiwa hapa ni uwezo wa kuamua. Uwezo wa kuamua, kuamua vizuri. Kwa hiyo mtu ambaye amekomaa kiroho ana uwezo wa kuamua vizuri kupitia maarifa ya kiungu aliyo nayo. Kwa hiyo huu ni uwezo wa kuwa na yale maarifa, sababu tayari una imani, tayari una nguvu za kiungu. Sasa unatakiwa pia kuwa na maarifa ya kiungu, maarifa ya neno la Mungu, ili uwe na uwezo wa kuamua hii ni nzuri, hii ni mbaya, kulingana na maarifa ya nini? Ya neno, sio kulingana na akili zako. Kwa hiyo haya ni maarifa ambayo yanakujaa. Hivi ndio vitu vinaonyesha kweli mtu amekomaa kiroho. Ndio maana mtu ambaye amekomaa kiroho, jambo lolote linapotokea, yeye hastuki kwa hilo jambo. Huenda magonjwa yanapoingia, hastuki kwa magonjwa. Huenda njaa inapokuja au kifo kinapokuja, hastuki kwa sababu mauti yamefika, wala hapaniki. Sawa, yeye ni mtu ambaye ana uwezo wa kutulia, na anapotulia anachukua maamuzi kulingana na neno. Mtu ambaye amekomaa kiroho, ili swala la maarifa ni swala nzito sana, sababu kila kitu kwanza anakipima kwenye neno. Kila jambo kwanza analipeleka kwenye chujio la mtu mwenye busara, yaani ndo chujio lake katika akili zake. Yaani mtu ambaye ameokoka yuko hivi, ana akili kwanza, si ndio hivi? Kisha baada ya akili ana tunaita chujio, chujio la neno. Sasa hili chujio la neno ndo linachuja kila kitu kilichotoka akilini kabla kijatoka kinywani au kabla kijaingia katika utendaji kazi baada ya maamuzi. Yaani kabla ya yeye kuamua analiwaza kwanza akilini, baadaye analichuja kwenye neno and then anatake action. Ndo maana ya mtu aliye na maarifa. Nimeona mtumishi mmoja mahali fulani, eh? Mtoto wake akafariki, akafa. Inashakiwa kwamba akauawa na watu wa serikali kwa sababu moja au nyingine. Yule mtumishi alichokifanya alipaniki. Do you see? Nikasema hii ni shida ya kukosa maarifa. Yaani niliona mimi sikuona kingine. Akapanic. Wewe mtoto wangu. Hey, serikali. Akapanic on social media, akapanic everywhere, watu wote na watu walivyowazoa kaza maandikia message za pole. Pole kabisa, serikali wameua mtoto wako. Pole. Na yeye anazidi kupanic, serikali mbaya, ameua mtoto wangu, wamemuua. Na watu wanamwandikia kabisa pale, wanamtumia comment pale kwenye YouTube account yake. Pole kabisa, wamekuua mtoto au watu wasamee. Nikasema hii ni shida ya kukosa maarifa. Mtu aliye na maarifa ana akili, lakini pia ana chujio la mtu mwenye busara. Na chujio la mtu mwenye busara ni chujio la kwenye neno la Mungu, ndio inaitwa tena maarifa ya kufahamu mema na mabaya. Mtoto amefariki tayari, nikipaniki watu itanisaidia nini? Yalifikia ndugu yetu Ayubu, sawa? Mtoto alifariki wa kwanza, kidogo, wa pili, oh, kidogo, wa tatu, kidogo, nyama, oh, kidogo, mali. Je, Ayubu alipaniki? Hapana. Ayubu alitulia, akajua ya kwamba najua mtetezi wangu yu hai. Ayubu alichofanya ni nini? Alichukua ile shida akaipeleka kwenye neno, akatumia chujio la mtu mwenye busara kuliko kupanic. Akatumia chujio la mtu mwenye busara. Chujio likamwambia hivi, ulizaliwa uchi na utarudi uchi. Chujio likamwambia ya kwamba mtetezi wako yu hai. Chujio likamwambia ya kwamba yeyote aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi duniani si nyingi. Yaani baada ya Ayubu kulipitisha kwenye chujio, kupata chujio, akatulia.
Unaona jinsi mtu alivyo, mtu ambaye ana maarifa. Baada ya Ayubu kutulia, shetani akamgusa mwili wake. Shetani alipomgusa mwili wake, Ayubu hakutikisika. Kwa nini? Kwa sababu Ayubu ana imani, Ayubu ana nguvu na ana maarifa. Ayubu aliposimama kwenye yale maarifa, hata mke wake alikuja akamtikisa, akamwambia mkane Mungu wako, akamwambia unaongea kama mwanamke mpumbavu. Ayubu hakumtukana, ila alimwambia unaongea kama mwanamke mjinga. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na maarifa, alipitisha zile shida kwenye chujio la mtu mwenye busara. Hili ndo linaonyesha mtu amekomaa kiroho. Sio mtoto amefariki, huu mtoto wangu amelogwa, fulani ndo amemloga, nimeenda kwa waganga kule wameniambia hiki. Una maarifa, una chujio la mtu mwenye busara. Kwa hiyo unakuwa yani, haya maarifa tena yanakupa hata hekima. Yanakuongezea hata hekima. Yani hizi ndo dalili za mtu ambaye amekomaa kiroho. Baada ya maarifa kuna kitu kinaitwa kiasi. Wow. Sawa? Kiasi. Kiasi ni nini? Kiasi ni uwezo wa kumiliki tamaa zako. Kiasi ni uwezo wa kumiliki hisia zako. Kiasi ni uwezo wa kujua ya kwamba nikifanya hili nitakuwa nimezidisha na nitakuwa nimemkwaza Mungu wangu. Nikitenda hili nitakuwa nimezidisha, nitakuwa nimemkwaza jirani yangu, nitakuwa nimemkwaza ndugu yangu. Unaona kiasi jinsi kilivyo? Ina maana baada ya wewe kuwa na maarifa lazima utakuwa na kiasi. Unaona? Kwa nini? Kwa sababu hapa tayari unajua ya kwamba hili si neno, hili ni neno, hili ni kinyume ya neno, hili aliendani na neno. Kwa hiyo sasa lazima utumie nini? Utumie kiasi ili ujue jinsi gani ya kuenenda katika mambo bila kukwaza wengine, bila kukwaza Mungu, bila kukwaza majirani, bila kukwaza wanaokuzunguka. Kiasi. Kiasi kinakwambia no, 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 nikifanya hiki nitakuwa nimezidisha. Kiasi kitakwambia ya kwamba oh, nakumbuka jinsi ndugu Branham alivyofundisha kiasi. Ndugu Branham katika kufundisha kiasi aliongea jambo fulani ambalo ni la kipekee sana. Alisema hivi, aliuliza kwanza kusanyiko, je, kula kuku ni dhambi? Kusanyiko likasema hapana, kula kuku si dhambi. Okay. Kisha akawaambia hivi, kama kula kuku kuna mkwaza mke wako, hata kama kula kuku si dhambi, hacha kula kuku. Umepata hizo hekima? Kama kula kuku kuna mkwaza mke wako na kula kuku si dhambi, kwa ajili ya kulinda roho ya mke wako, usigeuke kuwa kwazo kwa mke wako, hacha kula kuku. Hicho ndo kiasi. Kiasi ni kama vile common sense. Kiasi ni mambo ambayo hata we mwenyewe unafahamu kwamba nikifanya hili, si kwa Kifaransa wanasema si c'est trop c'est mauvais. Inasemaje kwa Kiswahili kizuri? Si c'est trop c'est mauvais.
Ikizidi inakuwa vibaya.
Ikizidi inakuwa vibaya. Si unaona hapo? Na ni kweli ikizidi inakuwa vibaya. Ukiwa tena mrefu sana, si unaona inakuwa tena vibaya. Ukiwa tena mfupi sana, kama binti moja niliona Kenya kwenye BBC wanaongea mama mfupi zaidi, kafupi, nikasema no, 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 hiyo imezidi kiasi sasa. Hiyo yani kiasi fulani, yani uwe na kiasi, ikizidi inakuwa vibaya. Ukiwa tena mnene sana tena inakuwa tuyusi. Kwa hiyo lazima Mkristo awe na kitu kinaitwa nini? Kiasi. Baada ya kiasi kuna kitu kinaitwa thaburi. Hii ndio tano sasa. Thaburi. Yaani kwa hili utajua ya kwamba umekomaa kiroho au kama bado uko kwenye mwendo au kama kweli umeshafikia hapo. Saburi ni nini? Saburi ni uwezo wa kustahimili changamoto, mateso au majaribu kwa utulivu bila kuchoka au bila kukasirika. Unaona saburi huko eh? Uwezo wa kustahimili changamoto, uwezo wa kustahimili majaribu, uwezo wa kustahimili mateso bila kuchoka, bila kukasirika, huku ukiendelea kuwafanyia wengine mema na kumwamini Mungu. Hiki ni kitu kikubwa sana hiki.
Saburi ni jambo kubwa sana. Yaani huu uwezo ni uwezo mkubwa sana, uwezo wa kustahimili changamoto, jaribu, magumu, mateso, shida bila kukasirika na bila kuchoka. Wow! Na ukiendelea kumfurahisha Mungu, shida zinakuja, majaribu yanakuja kila kona, shida, majaribu, ugumu, matatizo, lakini unaendelea kutulia. Wow! Hii ndio inaitwa nini? Saburi. Jambo la sita ni utauwa. Utauwa. Utauwa ni nini? Utauwa ni kutenda kama Mungu, kutenda kama Mungu, kuamua kama Mungu, kuwaza kama Mungu, kuenenda kama Mungu, kufanya kila jambo kama Mungu. Ukifika kwenye ngazi hiyo ya kila jambo unaanza kulitenda, yani wewe unaanza kujiweka kwenye nafasi ya Mungu. Yaani wewe unatambua ya kwamba wewe ni Mungu anayetembea. Unatambua ya kwamba ulimwengu wote huu wakitaka kuona Mungu wananitazama mimi. Ina maana wewe unajiweka kwenye nafasi ya, sijui nisemeje, unajiweka kwenye nafasi ya alolelo, wanasema mkibembe alolelo, yaani mtu ambaye watu wanatazamia. Watu tukitaka kuona Ukristo tutamtazamia fulani, tukitaka kuona Yesu aliye hai tutamtazama fulani. Yani unageuka kuwa mfano. So wewe unajiconsider hivyo kwamba mimi ndo mfano, kwa hiyo lazima nitende kama Mungu, sababu watu wataona Mungu kupitia mimi. Ninavyotembea nitembee kama Mungu, ninavyo react kwenye matatizo ni react kama Mungu, ninavyoongea niongee kama Mungu, ninavyowajibu wengine ni wajibu kama Mungu angelijibuje. Are you hearing that? Kwa hiyo ukiwa na hiyo mindset lazima utatembea vizuri. Nikupe mfano, Yesu Kristo anapigwa, anateswa, anapigwa mijareti, anatemewa mate, wanamkatia manguo, wanamwacha uchi, wanamtundika msalaba. Me finally anasema, "Baba, uwasamehe, hawajui walitendalo." Bila Yesu unaweza kufanya hivyo? Si unaona ni jambo ngumu sana hilo? Kwa hiyo sasa ujiweke kwenye nafasi ya Yesu wa leo, ndo wewe. Huu ndo utauwa. Utende sasa kama Mungu na ujue ya kwamba watu wanakutazamia wewe ndo Mungu. Kwa hiyo ukifanya jambo, ndo maana kuna unaona, kwa mfano hapa hivi kwenye huu mji wangu, nikifanya jambo hapa ambalo litastua hii Kalinga Nord yote mzima, ambalo litastua Baraka mzima, watu watasema, "Kumbe mbinguni hakutaenda mtu." Kumbe mbinguni hakuta, yaani huyu naye ameshikwa uzinzi, huyu naye anakunywa pombe. Kumbe mbinguni hakutaenda mtu. So na ukishafika kwenye hatua hii na ukifanya jambo kama hili, utarudisha wengi sana nyuma, sababu hata wale ambao wangeokoka wanapotazama wanasema, "Huyu mchungaji, mtumishi wa Mungu naye bene bene, tuviache tu hivi vya Bukristo, tuviache tu." Kwa nini? Kwa sababu wali expect kwako wataona Mungu, wali expect kwako mambo makubwa, wali expect kwako utaua. Ndio huo unaitwa utaua. Utaua yani kutenda kama Mungu, kwa Kiingereza inaitwa godliness, yaani kuwa kama Mungu, kuwa na ule uungu na zile tabia za Mungu zote zinakaa ndani yako. Wewe unakuwa mtu wa ajabu. Baada ya utaua sasa inakuja upendano wa ndugu. Hii sasa njo fyura bagabo, upendano wa ndugu. Unapenda kila mtu kama jinsi unavyojipenda. Wow, hii nafikiri sina haja ya kuongea mengi, sababu hii kila mtu anaifahamu. Na ya mwisho sasa ndo upendo. So huu upendo unaonenwa hapa ni tofauti ya upendano wa ndugu. Huu upendo tunaoongea hapa ndo ule upendo uliomfanya Yesu atoke mbinguni aje afe kwa ajili yetu. Huu upendo unaonenwa hapa ndo ule upendo unaoongelewa katika kitabu cha Wakorinto Ya kwamba ujaponena kwa lugha kama una upendo bure. Utapojitoa mwili wako kuwapa maskini pesa, kuungua moto kwa ajili, kama una upendo bure. Kwa hiyo huu upendo huu ni tofauti na huu. Huu upendo kwa lugha nyingine unaitwa ndo Roho Mtakatifu. Umepata picha hapo sasa, eh? Sababu huu upendo huu haukuji tu. Huu upendo ni Mungu sasa anakufunika boom. Baada ya wewe kuwa na haya yote, baada ya wewe kuwa na upendano wa ndugu, sawa, eh? Mungu sasa anakufunika. Mungu sasa anafunika haya mambo yote na kitu kinaitwa upendo. So ukishakuwa na huo upendo ambaye tena nimesema ndo Roho Mtakatifu, subiri sasa kunyakuliwa. Yaani hapa sasa subiri kufanya nini? Kunyakuliwa uende mbinguni. Ndugu zangu wa Kristo, hii ndo tabia za mtu ambaye amekomaa kiroho. Hizi ndo dalili za kuonyesha kweli kama umekomaa kiroho. Kwa hiyo sasa ni kazi kwako wewe kujipima, kutumia hili neno la Mungu kama kioo, kujiangalia kama uko wapi hapa, umefikia wapi, ni kipi kinakushinda, ili sasa upambane uweze kukifikia. Asante sana, Bwana awabariki.